Lingine, juzi kati nilikuwa na interview na mtu ambaye anajulikana kama Abdul Kambaya, msemaji wa chama cha wananchi CUF upande wa Profesa Lipumba, na amekuwa alikitupia lawama kituo cha haki za binadamu kituo chenu, na alikuwa anadai kwamba ni watu ambao kuna wakati mwingine huwa yani kama mnaegemea upande mmoja ama upande mwingine, kwamba wao walikuwa na kesi zao na wanadai kwamba walileta baadhi ya maneno nani mashtaka yao, lakini wao hawakusikilizwa katika upande wao. Nilikuwa nataka nipate pia neno lako kuhusiana na hiki. Ni watu ambao huwa wakati mwingine mnaegamia watu fulani, au ni kituo ambacho kinadili na kila mtu ambaye ana jambo ambalo anapaswa pia kutetewa?
Ya, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni kituo cha wote. Ni mama wa wote kabisa kabisa kabisa. Tunawatetea CUF, tunawatetea CCM, tunawatetea Chadema, tunatetea watu wote. Tunatetea mwananchi wa kawaida, tunatetea mtu mmoja mmoja. Maadamu haki za mtu zimevunjwa, sisi tunamtetea. Kwa hiyo sijajua alikuwa anamaanisha gani, nini, lakini mimi namshauri anaweza akaja tukaongea, kwa sababu kama kwa wana maheka heka na wanaonewa, sisi tunaweza tukawatetea tu.
Okay. Alikuwa anazungumzia kuhusiana na lile tukio la Kibiti.
Yeah.
Alikuwa anadai kwamba nyinyi hamkuingilia pia kwa sababu anadai kwamba kule kulikuwa na CUF wengi zaidi, na ndio maana pia hiyo mliamua pia kunyamaza kimya, na anadai kwamba walikuja mpaka na waathirika ambao wao kwamba kwao wao ndio walikuwa wameathirika katika hayo matukio, na akawa anadai kwamba kituo cha haki za binadamu hawakuinua hata kauli yao kuzungumza pia na sisi kwa ajili ya utetezi, na akawa anasema kwamba wakati sisi tumewafukuza wale nani wabunge 7 7 8, lakini kituo cha haki za binadamu walisimama juu na kuzungumza hilo swala, lakini tunashangaa sisi kwetu walikuja akafukuzwa si Magdalena Sakayo, akafukuzwa watu wengine, kituo cha haki za binadamu hakuzungumza. Sasa hii inaonekana kama ni watu ambao wanaegemea upande mwingine, lakini side nyingine ni watu ambao huwa hawazungumzi.
Hiyo kesi tuliipokea, na ishu ya Kibiti tulifanyia kazi kubwa sana. Ishu ya Kibiti tulifanyia kazi kubwa mno, mpaka tuna utafiti wa mambo yaliyokuwa yanaendelea Kibiti, na tuna ripoti ya mambo yalikuwa yanaendelea Kibiti. Na walikuja wakati tunaendelea na utafiti pia na tukaongea nao, lakini sasa kitaaluma, kimaadili yangu ya mwanasheria sitaki kusema walikuja kusema nini na nani alikuja na ilikuwaje. Details hizo siwezi kuzisema sana, na tulilishughulikia hilo swala. Lakini inawezekana hawakufanya follow up kujua tumeshughulikia namna gani. Ambao sisi follow up tunayo follow up. Tunaweza tukawapa wakija tena. Hawakufanya follow up, lakini sisi tulishughulikia hilo swala sana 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 sana. Kwa hiyo nadhani hawakurudi kwetu. Kwa hiyo wala asiwe na wasiwasi. Sisi ni watu wao, sisi ni watu wa kila mtu. Kwa sababu hatufungamani na mtu yoyote. Hatufungamani na upande wowote, hatufungamani na chama chochote, hatufungamani na dini yoyote, wala hatufungamani na mtu yoyote, wala kabila lolote. Kwa sababu haki za binadamu ni wanasema ni universal, ni za kila mtu, hazimbagui mtu yoyote.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.